Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni siku ya jana usiku, ambapo hili ni moja kati ya mambo ambayo yameibua mjadala mzito kweli kweli. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba DIAMOND bwana alijichanganya. Tunaweza kusema hivyo wazi kabisa kwamba DIAMOND alijichanganya kwa namna moja au nyingine, maana video zake zilivuja huko mtandaoni. Umeona bwana? Na hizi video ambazo zilivuja mtandaoni za DIAMOND zilikuwa zinaonyesha tukio la DIAMOND akiwa yuko na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Rita. Huyu Rita bwana ndiyo mchepuko wa DIAMOND. Kama ulikuwa ufahamu, Rita ni mchepuko wa DIAMOND na video zake zilisambazwa na Mange Kimambi, jambo ambalo liliibua mjadala mzito kweli kweli. Na watu wengi sana wakawa, na hizi video zimevuja wakati Rita na DIAMOND wameachana. Kwa mujibu wa Rita mwenyewe alisema kwamba yeye ndo ameachana na DIAMOND baada ya kuona kwamba DIAMOND ana ahadi za uongo. Kwanza kabisa DIAMOND alikuwa na hii tabia ya kutoa ahadi alafu hatimizi, kama vile kumlipia kodi, kumnunulia gari, kumfungulia biashara na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia inasemekana kwamba Rita alikuwa na ujauzito na alikuwa anamwagiza DIAMOND baadhi ya vitu ambavyo pia DIAMOND alikuwa hana time ya kuvitimiza. Umeona bwana. Kwa hiyo issue ya kuto kulipiwa kodi ni kitu ambacho kilimkera sana Rita na akaamua kuvunja mahusiano yake yeye na DIAMOND. Na DIAMOND naye pia kabla ya Rita kuja kutoboa siri hizo zaidi, ni kwamba alishaamua ku clear the air baada tu ya zile video kusambaa, akasema kwamba huyu mwanamke alishaachana naye tokea mwaka 2023. Kitu ambacho Rita kaja akavujisha conversation za DM zikiwa wanaongea mabebi baby mingi, na conversation nyingine za chat za WhatsApp pia alizivujisha zikiwa zinaonyesha kwamba alikuwa na chat na kuitana baby tokea mpaka mwaka 2024, which means kwamba alivyosema DIAMOND kwamba aliachana tokea miaka miwili iliyopita 2023, Rita alikuja kama vile kuconfirm kwamba si kweli, DIAMOND alikuwa anaongea uongo. Lakini sasa kitu ambacho amekuja kukiposti leo ndo kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi sana, kwa sababu hata wiki iliyopita pia tuliona Rita akiwa amelinki na dada wa DIAMOND ambaye anaitwa Esma Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, Rita alikuwa yuko dukani kwa Esma, maana mara ya kwanza aliposti picha akasema kwamba gauni amelipata kwa Esma Platnumz dukani, then tukasambaa videos zikiwa zinamuonyesha huyu Rita akiwa anacheza dukani kwa Esma huku anachagua nguo, kitu ambacho watu wakaanza kujiuliza kwamba okay, Esma imekuwaje amekuwa na urafiki wa karibu kiasi hiki na mbaya wa wifi yake ambaye ni ZUCHU. Bwana huyu ni mchepuko wa DIAMOND. ZUCHU anajisikiaje kuona kwamba mchepuko wa DIAMOND unaelewana na wifi yake Esma Platnumz, jambo ambalo lilifanya watu wengi sana wakawa wanajiuliza. Na hii ikaja ikathibitisha lile swala la kusemekana kwamba kina Esma bwana hawamtaki ZUCHU, kwa hiyo Esma yuko karibu na Rita, huenda labda anatamani Rita ndiye awe bebe wa DIAMOND official. So kuna controversy nyingi sana zimekuwa zikiendelea, vitu ambavyo vinasemekana. Umeona bwana. Sasa hiki alichokiposti jana usiku Rita ndo kimekuja kufanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi, kwa sababu huyu Rita ameposti video katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, alafu ile video imeonekana kama vile alikuwa anaangalia movie, lakini hii movie hapa chini imetagiwa location. Umeona bwana? Hii imepigwa na hii video naona imerekodiwa, lakini imerekodiwa na ile filter ya kutag location ambayo ulipo. Na hii bwana ni location inasoma Wasafi Dar es Salaam Tanzania. Sasa ikumbukwe kwamba huyu Rita ina maana kwamba amerekodi hii video akiwa yuko Wasafi, na ukumbuke pia kwamba sasa hivi hapa huu ni mwezi wa Ramadhani na ZUCHU hayuko na DIAMOND. ZUCHU amerudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na mfungo wa Ramadhani akiwa yuko na mama yake. Kwa hiyo DIAMOND yuko idle, yuko mwenyewe. Sasa kitendo cha huyu bidada kuposti video alafu kuweka tag hapo kwamba yuko Wasafi FM Dar es Salaam, it means kwamba yuko karibu na DIAMOND, jambo ambalo obviously litakuwa limeshaanza kumrusha roho ZUCHU huko alipo na mama yake nyumbani. Umeona bwana. Lakini haikuishia hapo, huyu Rita akaja akaongeza tena ujumbe mwingine shindili kupitia ukurasa wake wa Instagram huo huo pale juu katika Insta story, akiwa ameandika kwamba mimi na bebe wangu tutaachana tukifa. Sasa hili pia ni jambo lingine ambalo limekuja kuibua maswali mengi kwamba okay, binti kama ameandika hivi ina maana kwamba sasa anamaanisha kwamba yeye na DIAMOND wataachana wakifa. Yaani hawajaachana na hawatoachana. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi na page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hili. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba mrembo Miss Rita ambaye ni ex wa DIAMOND Platnumz ameamua kuisapoti media ya ex wake WASAFI FM baada ya kuposti akiangalia kipande cha video. Pia vile vile amedai yeye na mchumba wake hawatoachana mpaka kifo. Haya, peji nyingine pia ameandika kwamba kumekucha, naona drama zimeanza. Kwa mtu mwingine anasema bwana, tamko la tunasubiri tamko la bosi kesho. Rita Mwambino naomba kodi mpenzi. Okay. Kuna watu hapa wamekuja kuleta masiara. Kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana wameandika kwamba Malkia wa Kodi ameposti yupo Wasafi FM, ila DIAMOND hana kazi ndogo jamani. Kamwalika Mchuchu aojiwe, wakati huo huo bado yuko na ZUCHU. Zuhura, viatu vyako ni vizito, mimi na home girls wangu tusingeweza kuvivaa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Rita bado anakazia na kusema kwamba Wasafi TV ang'oki ngo. Haya, peji nyingine hapo ameandika kwamba kumekucha sasa, kodi ameshalipiwa nini huyu binti, mbona amejisogeza tena kwa DIAMOND? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna page of course imekuja kuandika hivyo. Haya, page nyingine hapa ni huyu hapa Kari bwana amesema kwamba bwana huyu mbona na yeye pia anazidi kuwa king'ang'a sasa. Nasubiri DIAMOND atoe hilo tamko kwa waandishi, anataka kuzungumza nini? Umeona bwana. Kwa hiyo unaambiwa kwamba huyu Rita sasa hivi na yeye pia kama vile kwa namna moja au nyingine ameanza kuwa king'ang'anizi kwa DIAMOND. Wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu amesema bwana isije kuwa anavishwa pete. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba Zuhura kapata kigugumizi jamani huko. Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu dem na yeye pia kumbe anapambana kweli kweli kuongelewa. Kwanza amesema kwamba kwanza kibaya alafu kina vigimbi. Kwa mtu kwamba bwana huyu sasa ndio super ngulu, DIAMOND hana habari. Hana habari naye, yeye yuko kujitangaza hivi, huoni hata haya? La, mtihani kweli kweli. Bora hata DIAMOND angesema kitu kwake tungekubali, lakini DIAMOND kauchuna. Kwa mtu anasema bwana huyu dada sasa anatafuta hela ya abaya sasa, Idi inakaribia. Kwa mtu ameandika kwamba bwana Kiki bana, ngoja tuone kesho nini atazungumza DIAMOND. Actually DIAMOND aliahidi kwamba anataka kuzungumza na waandishi wa habari leo pale Hyatt Regency Hotel jijini Dar es Salaam, lakini ameisha gairi. Amesema kwamba kuna sababu ambazo zimejitokeza ziko nje ya uwezo wake, hivyo basi ameamua kugairisha suala la yeye kwenda kuzungumza na waandishi wa habari. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo kwa sasa hivi. Kuna mtu hapa amesema bwana, ninao moyo au sina. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana huyu dada anahangaika sana, alafu nyota yake kidogo iko bubu, hasemi haisemi, angepumzika tu, watu tuko busy na swaumu sasa hivi. So kuna mtu mwingine amekuja kucomment hivyo kwamba kuna watu wanahisi kwamba huyu dada bwana ana chase clout, kwa sababu tunafahamu kwamba alikuwa na follower kama 40,000 hivi, lakini tokea hii drama ya yeye na DIAMOND ilivyo take over the internet, tunaona kama vile ameanza kupata followers wengi. Umeona eh? Yaani amepata followers wengi sasa hivi, ana followers zaidi ya 100,000. Kwa hiyo naona kama vile ameamua kucapitalize hilo, aendelee kupiga followers na vitu vingine kama hivyo, ni umaarufu uzidi kuongezeka. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili? Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.